الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا، وبعد. Leo kama kawaida yetu hatutamalizia khutbatul haja kwa ajili ya kunusuru wakati, sababu tunapoanza darsa mtaakhir tumechelewa, mada zinatoea nyingi na kumaliza na kuwa tabu. Kwa hivyo Bwana Hussein, kama uko tayari unaweza ukatuanzia darsa. Nadhani darasa la 8, darsa rakam kam? 8, darsa thamin. Naam.
نعم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الشارح رحمه الله، قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. هذه ستة أشياء. أن تؤمن بالله، الإيمان بالله يتضمن أربعة أشياء. الأول: الإيمان بوجوده سبحانه وتعالى، فمن أنكر الله تعالى فليس بمؤمن، ومع ذلك لا يمكن أن يوجد أحد ينكر وجود الله تعالى بقرارة نفسه، حتى فرعون الذي قال لموسى: ما رب العالمين، كان مقرا بالله. قال له موسى: لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر، لكنه جاحد كما قال الله تعالى: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tunaendelea na hadithi ya Jibril katika darasa la 8 katika mfululizo wa durus fi sharh 40 an-Nawawi li Sheikh al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah, Salih bin Muhammad al-Uthaymeen. Darasa la leo tunazungumzia qal ay Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuulizwa na Jibril alayhi salatu wassalam, akhbirni anil iman. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'min bil qadari khairihi wa sharrihi. Qala al-iman, ma huwa al-iman? Taban iman tumezungumzia huku nyuma, huwa al-iqrar بالقلب والنطق باللسان والعمل بالجوارح. قد ذكر الشيخ الإسلام بن تيمية تعريف kwamba أجمع أهل السنة والجماعة kwamba maana ya iman huwa قول القلب وعمل القلب وقول اللسان وعمل اللسان وعمل الجوارح. Kwa kuwa najua hapa darasani, hapa msikitini kuna darasa hasa kwa ajili ya aqida. Hiyo ni takhasus ya mudarris au sheikh anayetoa darasa la aqida hapa. Sintoingia kwenye masaili sana ya sharh ya iman, kwa sababu imani yenyewe inaweza kuwa ni muhadhara au ni kitabu, na kwa wale ambao wanaweza kupata kitabu cha Ziyadatul Iman wa Nuqsanihi cha mwalimu wetu shekhe wetu Ustadh Dr. Abdurazak Al-Badri rahimahullah hafidhahullah, mtoto wa Sheikh maruf wa hadith Madina. Sheikh ana kitabu, Sheikh yuko hai lakini bado hatoi dars. Ni mtoto wa Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri. Yeye anaitwa Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri, ni ustadh al-kursi Madina. Ana kitabu kizuri ambacho ilikuwa ni risala doktora, kinaitwa Ziyadatul Iman wa Nuqsanihi. Kitabu kizuri sana katika maswali ya iman. Ningeshauri kwa watu ambao wanafundisha kitabu cha aqida kukitumia kama marji au kitabu cha darsa chenyewe, kwa sababu ni mujallad wahid. Qala al-iman inda ahli sunna wal jamaa huwa mukhtasar wa mambo matatu.
Al-iqrar bilqalb wa nutq billisan wal amal biljawarih. Lakini fihi baitul qasida, fihi nukta muhimu sana katika maswali ya imani ambayo ndiyo tunakutana nayo mara kwa mara baina ya ahlu sunna na ahlul bid'ah, qadhiya ya ziyadatul iman wa nuqsani. Ahlul bid'ah ka ashaira hawaamini kwamba imani inazidi na inapungua. Yani makundi yote mnayosikia, Almu'tazila, Alqadariya, Ashaziliya, Diobandiya, Belulwiya, Ashaira, Almaturidiya, hawa wote wamepotea katika maswali ya imani. Katika maswali fiqhiyya kuna hizi madhahibu al-arba, si tatizo kubwa sana, lakini katika maswali ya aqida, katika tawil asma wa sifat, mubtadiina wengi wanaamini kwamba imani shay'un jamid la yatajazza, kwamba imani ni kitu kimoja kimeganda, hakigawanyiki. Kwa maana hakuna imani kubwa na imani ndogo, hakuna imani nyingi na imani ndogo, hakuna imani kubwa na imani labda nene na nyembamba. Hizi ni falsafa. Maswali ya aqida hayahitaji falsafa. Masailu al-aqadiyya wadih, masdaruha kitabu wa sunna. Yani ukitaka kusalimika ni kuchukua kila alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala na alichokisema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kuchukua kama qaida, kama msingi, kama masdar, kama source ya imani yako. Kwa hivyo al-iman huwa al-iqrar bilqalbi bila ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ma'budan wala khaliqan wala raziqan wala mudabbiran ila Allah subhanahu wa ta'ala. Fatuqiru Allah subhanahu wa ta'ala birububiyatihi wa uluhiyatihi wa qadarihi wa mashiatihi. Uthibitishe rububia wa Allah subhanahu wa ta'ala, uluhiyya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qadar za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah ndiye anatoa riziki, anaendesha mambo, yudabbiru al-amr fi samai wal ard. Kisha uwe na nutq bil lisan, uwe mwepesi wa kutamka ilaha illa Allah na kuiamini, ila labda ukiwa bubu, lakini na bubu anaamini moyoni. Kwa hivyo hapa natahadharisha, kuna watu wengi wanapopanda vyeo, mfano serikalini, vyeo katika jamii, vyeo katika mali, hizi changamoto huwa nakutana nazo sana. Labda kajaliwa kuwa waziri, kajaribu kuwa mbunge, bilionea mkubwa, ukimkuta katika kundi hadhara ya watu wakubwa, mfano rais, majenerali wamekaa, viongozi kadhaa, anaokopa kwenda na kanzu mfano, au kuvaa kofia, au ukimtolea salamu anakuwahi, anakujibu kwa Kifaransa, Kiingereza au Kirundi au Kiswahili. Yani anakuwa mwepesi wa kukuwahi kwamba usiletelete assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mbele ya waziri wa ulinzi wa mambo ya ndani, kwa waziri mkuu. Yani kama vile Uislamu wake unamtia wasiwasi, kama vile Uislamu wake unamtia nkunda kubabwira ko uwambaye ikirezi ntamenya ko cera. Ukiwa na neema huwezi kuzijua. Ma utiya abdan ni'matan min al-iman au min al-islam, hakuna neema, hakuna cheo alichopewa Allah subhanahu wa ta'ala kama kuijua haki na batil, kama kuwa Muislamu. Laiti wale wangejua neema ulio nayo wangetamani kuwa nayo, hawakufuati tu kwa sababu hawaijui. Lakini Uislamu ni neema. Hapa panakuja ile swali la an-nutq bil lisan. Napenda kuambia watu kuitamka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na ukajibu wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh mbele ya wale watu wasioiamini, pia ni moja katika imani, ni moja katika amal al-lisan, kutamka ni moja katika kutamka imani, japo sio inalengwa hapa al-amal bilqalb au amali lisan, lakini lengo langu ni kwamba lazima uitamke ilaha illa Allah fi mashariqi al-ardh wa magharibiha, fi kibar wa sighar, ukiwa na watu wakubwa aidha watu wadogo, watu wengi aidha watu wachache.
Lazima ufanye nini? Utamke la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa mulhaqatiha, na mambo yenye kuifuata la ilaha illa Allah. Ayuha nnasu afshu salam au aqra'u salam wa at'imu at'am wa sallu bil-layli wa nasu niyam tadkhulu al-jannata bis-salam. Kwa hivyo salamu ina nafasi yake. Salama ni alama ya imani. Nilishaona mtu kafanya ajali hapa mjini Boulevard de l'Uprona, hana alama yoyote ya Uislamu, lakini ile kutamka kwamba la ilaha illa Allah ilifanya ajikute kwamba sote tukiwemo, kwamba kila mtu anampigania, kila mtu amempigania, imekuwa ni maiti, sijui ni majeruhi yetu, yani jeraha ni la kwetu na swali ni la kwetu, na akapata nusra. Asingetamka la ilaha illa Allah, hakuna mtu angejua ni Muislamu, kwa sababu hakuwa na alama yoyote ya Kiislamu. Miskini alikuwa dada wa Kiislamu, lakini alivyovaa alivyo, hapakuwa alama yoyote kwamba ni Muislamu. Lakini nilipoisikia la ilaha illa Allah, kumbe kuna taximeni kaisikia la ilaha illa Allah, kuna mtu anapita kaisikia la ilaha illa Allah, ile kusema yalla la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mgume katika mara mbili, hiki cha chini kimejikunja. Alipata huduma na tukajikuta kwamba kila mtu anaona huyu ni sister wangu, na ikawa ni fursa ya kumtolea mawaidha baada ya kupata nafuu. Ninavyotaka kusema kwamba hii kutamka la ilaha illa Allah sio bure, ina maana yake. Kwa hivyo al-iman, iman sio kutamka tu hapa hapa tunaposoma darsa, yani inatoka sasa ile iman katika harakati zako, katika biashara zako, katika mekanika yako, katika shughuli zako, katika siasa zako, la lazima la ilaha illa Allah izidi nini kuzunguka. Kwa hivyo al-iman huwa al-amalu al-qalb, amalu al-qalb, al-i'tiqad, al-iqrar bil-qalbi, kuamini ndani ya moyo wako, wa nutqu bil-lisan. Na nutqu bil-lisan ni hizi tasbihi tunazifanya, tilawatu al-Quran ni amalu lisan, hizi adhkar tunazifanya ndani ya swala, baada salatu al-isha, baada salatu al-maghrib, baada salatu as-subh. Adhkar lazima ziwepo kwa Muislamu, huwezi kuishi hauna adhkar. Na adhkari ndiyo kinga ya Muislamu, kinga ya wachawi, kinga ya waanga, kinga ya wahusda, kinga ya wanafiki. Adhkari ni silaha, ni silaha ambayo haina silaha juu yake, kwa sababu adhkari ni dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yaruddu alqadar illa ad-du'a. Ad-du'a inaweza kubadili qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa amekuandikia kupata msiba, ukaomba dua, ule ule mwenye kuleta msiba akakubali dua na akakuondolea msiba. Ulikuwa hauna riziki, ukaomba dua ukapata riziki. Wal amal bil jawarih, al amal bil jawarih ni jihad fi sabilillah. Kuna watu wakisikia jihadi wana jamaa vipi, anaanza Alshababu. La, jihadi ipo idha iktamara shurutiha wa arkaniha, jihadi kikamilika sharti zake na arkani zake, jihadi ipo ila yaumi saa. Lakini haya mambo ya kujilipua, kuua watu bila hatia, kupata hamasa tu, unaingia barabarani unafanya mambo ya maajabu, kisha unaletea madhara makubwa. Kama hivi Uislamu Ulaya na Marekani ulikuwa una hatua kubwa sana unaendelea, lakini hivi vitendo vya hao vijana kujilipua lipua vinampa njia kafiri kuweza kudidimiza na kuangamiza Uislamu. Yaani unampa madkhal, unampa njia ya kupita. Na Allah subhanahu wa ta'ala alikataza msitukane wale walio kafiri, fayasubbu llaha jahratan au jahlan, kiujinga. Yaani unamfungulia mlango, unatukana waungu wake na anatukana Allah subhanahu wa ta'ala jahlan. Anajihisi kwamba kimtukana Allah ndio amekukomesha kama wewe ulivyojihisi. Na ndio maana katika sunna imekatazwa mtu kumtusi wazazi wake, kutusi wazazi wake. Kuwatukana wazazi wako ni aina mbili, unaweza ukawatukana kwa mdomo wako au ukamtukana mtu kwa mama yake akakujibu kwa mama yako, na yeye unakuwa umemtusi mama yako wewe, kwa sababu wewe ndio umeanza. Kwa hivyo ngoro kalisha rwomumwa. Ukianza vita mara nyingi na kurudilia wewe, na ndio maana sio vizuri kuanza vita. Katika discipline ya watu wa kujihami, elimu ya kujihami ya karate, box na nini, Huwa muda mrefu tunautumia kwa kujihami kuliko kuhujumu, kwa sababu lengo la binadamu ni kujihami tu, sio kupiga. Kupiga ni kama darsa, fundisho kwamba na mimi naweza. Lakini watu wa karate muda mrefu wanautumia kwa kusoma taktiki za kujihami, kujiziwia, sio kwa kuhujumu. Kwa hivyo unaweza ukaziwia mara tatu mara nne ukahujumu mara moja, kwa sababu unapohujumu unaacha espace vide ya mwili wako. Kwa hivyo yule naye anaweza kuhajimu, kukuataki. Kwa hivyo tumia muda wako kwa kujihami wewe, nusu shari. Na ndio maana wanakuambia kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo jihadi ipo. Almash fi sabilillah, kwenda kuwatembelea wagonjwa, lakini siwe prestige. Kuna matendo mengi siku hizi watu wanafanya ya kuweka ku YouTube, yaani watu wanafanya amali khairia lakini kwa ajili ya kupata wafuasi wengi kwenye YouTube au watu wa wasifu. Jitahidini sana katika makundi ya khairi. Istainu ala qada'i hawaijakum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda. Jitahidini kuweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza kwamba jifundisheni, jitahidini kufanya mambo yenu kisiri, haswa mambo ya neema, kwa sababu kila mwenye neema hupata mahasidi, na kila siku mti wenye matunda ndio unapigwa mawe na kupigwa fimbo nyingi kila siku. Hembe zenye mbegu matunda, mtu ukiwa na hembe, ukiwa na machungwa unapigwa tu na unapigwa mawe sana, unapigwa na fimbo nyingi kwa sababu una matunda. Lakini mti mkavu kila mtu anapita tu. Ndio maana utawakuta watu wenye maana katika jamii mara nyingi ndio wanatukanwa, wanalaniwa. Kuna watu walikuwa wakupiga vita kwa sababu nacho walijani, nyinyi wote mnateseka pamoja, lakini kesho neema za Allah zikikushukia tu ndo watajua ubaya wako, watajua wizi wako, watajua uzinzi wako, watajua uongo wako, watajua unafiki wako, watajua kila uchafu watakupa. Kwa hivyo wewe pambana kutizama mbele, hakikisha mawasiliano yako na Allah subhanahu wa ta'ala yako mema, na usifanye dhulma. La tadhlim wala tudhlam, hakikishe haudhulumu na haudhulumiwe. Ilo watu wanapenda kulisahau kwamba binadamu sitowi na mwanya watu kudhulumu au kudhulumu familia yako au kudhulumu haki yako. Jihami. Kwa hivyo amalul qalb ni ikhlas nia, ikhlas yako, nia zako, hizi ni amalul qalb. Na amalul lisan ni tasbihat, qiraatul Quran, takbirati za laidi na mengineyo. Wal amal jawarih, matendo ni yale matendo ambayo tunayatenda kama jihad fi sabilillah, kutoa sadaka, kutoka hapa tukaenda kuona Waislamu huko Mubone, huko Kanyosha, huko Prince Serge. Hivi vitendo ambavyo tunavifanya kutoka nyumbani kuja msikitini, kutoka nyumbani kuja kufata darsa, kutoka kijijini kwako kwenda kutoa darsa la Ijumaa, muhadhara, kutoa mawaidha ya watoto, kufundisha watoto Qur'ani al-Karim. Haya yote ni matendo. Hiyo ndiyo imani. Sasa hao watu ambao wanasema imani la yazidi wala yanqus, wanakuambia imani jamid, ni kitu hakigawanyiki, kimeganda, hakuna imani kubwa na imani ndogo, imani zote zinafanana. Afanaj'al muslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Allah anasema ndani ya Qur'ani kwamba je, tunawafanya Waislamu kama mujrimin? Ma lakum kaifa tahkumun. Am naj'al muslimina kalfujjar au kalkuffar? La. Sasa hawa watu akili zao pia hazina akili pia, kwa sababu huwezi kuniambia mtu ambaye leo kafunga mfano Tasua, kesho Ashura, katoa sadaka, kasimama usiku kaswali, na mwingine kashinda kwenye kikao cha ludo, anavuta bangi, anasengenya wanawake, anasengenya wanaume, aibu za mashehe, aibu za kisiasa, aibu za mahajati, aibu za mashehe. Sababu hawa ndio wanaongelewa. Wavaa niqabu eti ni wanafiki, wachinjwa wakubwa, yani mvaa kola yeye ndo anaonekana na imani. Kwa hivyo huwezi kuniambia mtu ambaye kaiba leo, kasema uongo leo, kazini leo, kisa na maana tu katamka la ilaha illallah, imani yake iko sawa na mtu alisimama kisimamo, kaswala alfajiri jamaa, akaswali swala tano leo hivi tumefikisha nne, na mtu ambaye hajaswali Anakuambia bwana, tusiwatoe watu katika dini bwana, huyu katamka la ilaha illa Allah. La, imani yazid bitaa, imani inaongezeka kwa matendo, wa yanqus bil ma'siya, na inapungua kwa kufanya madhambi. Watu hawezi kulingana. Mtu aliyeswali, mfano Abubakar Siddiq, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiuliza nani katoa sadaka Abubakar, nani katembelea mgonjwa Abubakar, nani kalisha maskini Abubakar, mpaka maswahaba Umar anasema wallahi sijui ni siku gani na mimi nitamtangulia huyu Abubakar katika mambo ya kheri. Sasa watu ambao wanafanya mema kila siku, hawa watu wenye kusema kwamba imani la yazidu wala yanqus, wanasema kwamba mwizi aliyoshinda soko kuu anapakua simu za watu na sheni za dhahabu za wanawake, au wale walioshinda wanafanya maasi na walioshinda ndani ya ibada, imani yao ni kitu hichi, kisa na maana walitamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa maana wanafasiri kwamba imani ni kutamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, na hakuna la ilaha illa Allah kubwa na ndogo. Kwa hivyo imani huwa al-iqrar bil qalb wa nutq bil lisan, ni kuamini kusiko kuwa na shaka ndani ya nafsi yako na kutamka kwa mdomo, wal amal bil arkan au al amal bil jawarih. Yazidu bitaa wa yanqus bil ma'siyah, imani inaongezeka kwa kumsha Allah subhanahu wa ta'ala na inapungua kwa maasiya. Kwa hivyo anasema al-iman biwujudi subhanahu wa ta'ala, yule aliyekataa kwamba hakuna Allah sio mwaminifu. Na hakuna mtu aliyekataa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Firaun alikubali aliposema laqad Musa alayhi salatu wassalam alipomwambia laqad alimta ma anzala haula ila rabbu samawati wal ardi basaira. Lakini nadhani Sheikh angetumia dalil ya Firauni mwenyewe. Aya iliyokuwa inastahili hapa ni kwamba Firauni mwenyewe alisema kwamba ana rabbukumul a'la. Mafhumu mukhalafa ni nini? Kwamba kuna Mungu mdogo. Lile lijitu lilikuwa linajiamini sana Firauni. Lilimwambia Musa kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu mkubwa. Hata kama kuna huo waungu wazungumza ladhi khalaqa samawati sijui na nini, Firauni alimalizia kumwambia mimi, lakini mimi ndio Mungu mkubwa. Maana alikuwa anakiri kwamba Mungu yupo, lakini kwa kiburi chake, indahu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, alikuwa na bustani panapita chemchem chini yake, amemiliki ufalme mkubwa. Alielewa kwamba hakuna Mungu zaidi yake. Lakini hii aya inasema kwamba ana rabbukumul a'la, alikiri kwamba mimi ni Mungu lakini Mungu mkubwa. Kwa hivyo naamini kwamba kuna Mungu, lakini yeye kwa maoni yake, kwa ujinga wake Firaun alikuwa akihisi kwamba Mungu wa mbinguni ni bwana mdogo, yeye ndo bwana mkubwa. Lakini alipozama ndani ya Nil alisema kwamba nimeamini Mungu wa Musa na Haruna, ule ule bwana mdogo. Ndio maana watu wa kiburi wote laiti wangekuwa wanakumbuka kwamba kuna kifo au kuna kutoka na pouvoir, nguvu za dunia zinaisha, utawala wa dunia unaisha, na wote ukiisha huwa wanasahau kile kiburi, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasiasa wengi, siasa hii mtai kuwa maji, hana rafiki ndani ya gereza mkasho, hana rafiki, hana nguvu anazoziamini zaidi. Akiwa ni Muislamu tamuona nakufa na Qur'ani al-Karim. Amkimuona Saddam tajabbar 42 sana, alikuwa na kiburi Saddam. Alhamdulillah, msuni mwenzetu. Neema ya Saddam ni kwamba alikuwa msuni mwenzetu, na kuondoka kwake Mashia lanatullahi alaihim wamechukua nchi, wameichezea, wameigeuza sasa nchi ya mizimu ya waungu wengi. Lakini Saddam Hussein angaliki, palikuwa ni sunna kwenda mbele, japo yeye haifuati. Ndio maana Muislamu msunni hakosi neema, ndani yake kuna neema ile ile tu, kwa msuni ni neema, na neema za Saddam tunaziona leo. Kutoka kwake na kuwepo kwake tunaona tofauti. Jamiatu Baghdad ilitoa mashekhe wakubwa wa sunna, tukiwemo mufti wa Somali leo Muhammad Salad, mwalimu wangu, mmoja kama shekhe wakubwa wa Afrika, kasoma Baghdad. Leo ni kwenda kufanya ziara ya Ashura, Tasua, Hasan, Husaini, hamna kitu kingine. Kwa hivyo Firauni yeye alikuwa na kaujinga ujinga wake kwamba yeye ni kiongozi mkubwa, lakini hawa wote tunaona kina Saddam walipozidiwa walishikia Qur'ani al-Karim. Na hawa viongozi wa Kristo, ukienda kwenye gereza yake chumba chake utakuta ni Biblia. Anaamini kwamba hakuna ulinzi tena, hakuna kiburi tena, anaswali na anatamani angeenda katedrali au akaenda markazi. Akishaingia mle ndani ndo anaona umuhimu wa markazi kuwepo, au sunni au barabara 10 na ngapi, ndo anaona umuhimu wa laiti ningekuwa na wale Waswahili tunaenda kupiga raka pamoja. Lakini akiwa ngaliki na walinzi wamemzunguka, hajue kwamba kuna Allah mudabbirul amr. Kwa hivyo hii aya inafaa, lakini aya nzuri ni ana rabbukum la'ala, kwa sababu Firauni alikiri mwenyewe, mimi ni Mungu wenu mkubwa. Hakusema kwamba we Musa hakuna Mungu, alisema mimi ni Mungu mkubwa. Na akasema kana na makafiri kawaida waliamini. Hii aya iliteremka kwenye Makuraish, walikataa kwa kiburi, lakini istaiqanatuha, waliamini kwamba imani ipo na Mungu yupo, dhulman wa uluwan, kwa kiburi na kwa dhulma. Naam.
الثاني الإيمان بانفراده بالربوبية، أي تؤمن بأنه وحده الرب وأنه منفرد بالربوبية. الرب هو الخالق المالك المدبر، فمن الذي خلق السماوات والأرض؟ الله عز وجل. ومن الذي خلق البشر؟ الله عز وجل. ومن يملك تدبير السماوات والأرض؟ الله عز وجل.
Naam, Sheikh alisema imani billahi yatadhamanu arba'ata ashya. Na hapa panaingia kundi ambalo linaitwa Jamaati Tabligh. Hili kundi ukiwaambia haya mambo manne hamtokubaliana. Kuna nafasi mtafika mtakwama tu. Wao wanapofasiri la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na wanapofasiri imani wanaifasiri kwa maana moja ya rububia. Utawasikia man khaliq, man raziq, man nani, man nani. Lakini unapoingia kwenye uluhia hapo mnakusana, kwa sababu panakuja sasa maswali ya aqida. Panakuja maswali ya aqida, hapo mnaanza kukusana. Wanakuambia achana na maswali, asitofautishe, kwa sababu sisi tumetoka khuruju tukiwa na imani tofauti. Ma bunia ala albatil fa huwa batil. Kwenda khuruju tukiwa watu 40 wenye imani tofauti, nothing, hamna kitu, ni uongo. Afadhali atoke mtu mmoja mwenye imani sahihi. Kwa hivyo anasema lazima uamini birububia. Urububia ni hii imani birububiyati subhanahu wa ta'ala, ni hii wanaitaga imani urububia, ai ya ulezi. Nani anayetoa? Khalaqa samawati, muumba wa mbingu na ardhi. Makundi yote ya Kiislamu hawatofautiani kwenye imani ya rububiyati subhanahu wa ta'ala. Wote wanakubaliana kwamba al-khaliq huwa nani? Huwa Allah. Waraziq huwa nani? Huwa Allah. Na walmudabbiru samawati wal ardhi, nani anaendesha mbingu na ardhi? Huwa Allah. Lakini sasa athalith, jambo la tatu.
الثالث الإيمان بانفراده بالألوهية، وأنه وحده الذي لا إله إلا هو لا شريك له، فمن ادعى أن مع الله إلها يعبد فإنه لم يؤمن بالله، فلا بد أن تؤمن بانفراده بالألوهية، وإلا فما آمنت به.
Taban hapa sintochelewa pia hizi masala ma imani. Mnaweza kuona kwamba kwa nini nimechukua nukta moja imani, nimechukua dakika 30. Kawaida moja katika mada tunapaswa kutilia mkazo ni mada ya imani, mada ya tauhid, kwa sababu ndio msingi wa hadithi, ndio msingi wa swala, ndio msingi wa saumu. Hapa kwenye uluhia pia kuna masaili mengi, lakini sitayaongelea kwa sababu ina imani Sheikh wa aqida hapa anayaongeleaga. Hapa kwenye uluhia kwa kifupi ni kuamini kwamba Mungu pekee ndio ana haki ya kufanyiwa ibada.
Maana unaumwa, nani atakuponya? Ni nani? Ni Allah. Una njaa, nani atakupa riziki? Ni Allah. Unataka kufanya ibada yoyote, unapasha kuelekea kwa nani? Allah, pasiwe na shariki. Hapa panakuja mambo ya waanga. Muanga hakubali uluhia, kwa sababu unapoenda kuanga ana imani kuna mambo atayafanya katika kule kuanga kwake yenye uwezo na pouvoir kuliko nani? Allah. Unapoenda man ata arrafan au kahinan fasalahu an mas'ala au fasala fi riwaya fasala an shay fasaddaqa faqad kafara bima unzila ala Muhammad, wa fi riwaya lan tuqbal minhu salata 40 yawman. Mtu akimwendea arrafan, arrafan hao watu wa kusema au akibao kibabu hawa, au kahinan au mchawi, fasaluhu an shay, ukamuuliza bwana, mimi nilikuwa na franga zangu 5,000, nilikuwa na yaya na boy ndani ya nyumba na shangazi yangu, sijui nani kazichukua. Akikwambia ni yaya, ukakubali, fasaddaqa, ukakubali, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, qad kafarta bima unzila ala Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio maneno yangu, kama shangazi yako muanga mpiga kibabo, usije ukanitafuta mimi hapa, au mjomba wako ndo mfundi wa kibabu, mimi simo. Mtume ndo anasema yoyote atakayemwendea hawa jamaa wapiga ramli hawa, wapiga kalamu hawa, wanaifanya tu wana elimu ya Suleimani hawa, ndo wanajiitaga elimu ya kitabu, elimu ya kitabu. Mtu hawezi kusoma hata juzu amma nadharan, anakuambia eti yuko na elimu ya kitabu. Ah, huyu mzee sio mtu wa kawaida, na elimu ya kitabu ule, elimu ya uchawi, elimu ya mashetani. Wama unzila ala almalakaini bibabila Harut wa Marut, hawa ni uchawi, hamna kitu kingine. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula lahu innama nahnu fitnatun fala takfur. Aya iko wazi, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula lahu, hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Yani wanakwambia kabisa hii ni ilmu liuchawi. Pako mzee mmoja katika kusoma soma alikutuambia kwamba ukiingia ukasoma, hapana, sitaki kwa watu wasiende kujaribu. Katuambia sura kadhaa na sura fulani chooni ukielekea kibla, kisha anakwambia ukimaliza ukisoma mara sita sita, anakuja jini inaitwa Zainab, linakwambia isal tu'ta, omba utapewa, kwa sharti unaingia chooni. Sijui ni nini, ni kwako. Anakwambia unaingia chooni unakipa kibla mgongo, kisha unasoma katika sura ziliyomo ni surati al-Fatiha. Nasema uongo, sio mara sita, naambia mara saba. Katuambia kabisa mara saba na sura kadhaa kadhaa. Anakwambia ukimaliza unaona jini inaitwa Zainab, na kuuliza omba utapewa. Mwambia nataka kichwa cha fulani. Sasa wakati anasema inama nahnu fitnatun fala takfur, na Mungu anasema wanasoma yenye anawadhuru na hawana manufaa na wao. Fata'allama naam ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Anasema wanasoma vitu kwao ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, lakini hawaishii hapo. Yani wanasoma vitu kwa hao wachawi, mambo yenye kuwadhuru wala hayana manufaa, lakini Mungu anasema hayaishii hapo. Walaqad alimu, na wale wanayoenda kuyatafuta hayo mambo na wanatoa na pesa na mali, ma lahu fil akhirati min khalaq, yani hawana fungu akhira. Yani ukienda kwa mchawi wanakwambia hivi, hayo unayoyasoma ni kufuru, ni shiriki na hayatokufaa na utaritadi kunako dini yako, fala takfur. Kisha fayataalamuna minhuma ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, kisha wanaenda kusoma mambo yenye kuwadhuru na hayana manufaa kwao. Lakini hawaishii hapo, pia wana imani ya kwamba wale wote wakayenunua watakayepata ile elimu, ma lahu fil akhirati min khalaq. Sasa unajiuliza, binadamu baada ya kusoma haya yote, unaweza kuwa na ilmu kitabu kweli, ukaenda kusoma hiyo elimu.
Ilmu likitabu ni kwamba ukusoma Surat al-Baqara. Kama kwenye ilmu likitabu ambayo unayo hakuna hiyo Surat al-Baqara, basi una haki kweli. Lakini kama Surat al-Baqara imo, hautoenda, utaonekana mjinga. Huwezi ukaenda kununua vitu vyenye kukudhuru havina manufaa, na unajua kwamba mwisho wa hivi sina fungu wa akhera, mimi ni mtu wa motoni. Alafu hivi ninavyosoma ni nini? Ni kufuru. Kwa hivyo tunapoingia kwenye uluhia, hapa ndo panakuja maswali ya shirki. Wapiga minyanga wote hawa, wapiga ramli, waanga wote. Idhan fala budda an tu'min bi infiradi bil uluhiyati, usifanye ibada yoyote isipokuwa inaenda kwa misingi ya Qur'ani na Sunna. Lakini sasa hapa panakuja tatizo. Tunaposema infirad bil uluhiyatihi, ili umwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, panakuja neno inaitwa atiu Allah wa atiu rasula, mtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtii mtume. Kwa hivyo hii uluhia inakupeleka pia kwenye sunna, kwa sababu la takunu al-amal salihan wa khalisan lillahi subhanahu wa ta'ala ila ma kana khalisan lillahi wa tabi'a li sunnati sallallahu alayhi wasallam. Hapa wanaokopa wanapokuja kwenye maswali ya uluhia, panakuja atiu Allah wa atiu rasul. Hapa wanaokopa, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo watarudi kwenye sunna hapa kwenye uluhia. Kwa hivyo huwezi kusema mimi ni mwaminifu mpaka umpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza lisema al-iman biwujudihi subhanahu wa ta'ala. Hii watu wote wanakubali, Waislamu na makafiri, ila watu ambao ni wajinga, watu ambao wanakuambia Allah fi kulli makan, tuko nao katika dini. Wengine wanasema bila kujua, wengine wanasema kwa kujua. Hawa watu wanawaambia akili zenu hazina akili, nyinyi na mashia hamjapoteana kabisa, mko karibu karibu. Kwa nini? Ukichukua mtoto yoyote ambaye amezaliwa hajasikia mawaidha kwa shekhe wa sunna wala wa bid'a, ukimuuliza Mungu yuko hapa, anakuonyesha nini? Mbinguni. Hii ni elimu, haihitaji, ni nature, ni fitra, ni maumbile. Ukimuuliza anakuambia Allah fi sama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kauli ya Sheikh Al-Albani nilikuwa naipenda sana, Allah nisamehe na sipendi kuwataki watu kwa ujumla, lakini sawa na imani. Chuo cha Azhar Sharif ni moja katika vyuo vinafundisha kwamba baadhi ya mashehe wengi wa Azhar Sharif wana imani ya kwamba wana aqida ya Ashaira ambayo inaamini kwamba Allah fi kulli makan, wanako na tawili asma wa sifati, hasa sifa saba ambazo zinajulikana kwenye vitabu vya sunna. Katika imani yao, Sheikh Al-Albani alipokwenda Azhar alitofautiana na wao kidogo, akawaambia pamoja na hivi kofia zenu nyekunda zile zile za ubabe zile na viremba vyenu, mnashindwa akili na jaria kijakazi. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mama kijakazi alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aina Allah? Kijakazi akamwambia Allah fi sama. Akamwambia waman ana? Akamwambia anta rasulullah. Akasema a'tiqha fa innaha mu'mina, kaambia mpe uhuru wake kwa sababu ni mwaminifu. Hapa panakuja masala, unamkuta mtu anasoma doktora miaka 15 20, yuko anasoma elimu ya dini, ukimuuliza Allah anakuambia Allah fi kulli makan, Allah yuko kila sehemu. Ni swala kidogo inahitaji maarifa. Nikikuuliza chooni Mungu yupo, utasema hayupo. Kwa hivyo chooni Mungu hapamiliki. Ukifanya dhambi chooni Mungu hakuoni? Mungu anakuona. Lakini yuko Allah kwa namna gani? Allah yuko kila sehemu na yuko kila fasi na yupo pamoja na sisi biilmihi wa qadarihi wa quwwatihi wa izzatihi. Lakini dhatuhu subhanahu wa ta'ala, arrahmani ala al-arshi istawa, fawqa sab'a samawati ala al-arshi istawa, hayupo nasi sisi. Sasa ukisema kwamba Mungu yuko mbinguni, wanasema umemtia kwenye zawe, umempa jiha, umempa sehemu maalumu, na Allah hawezi kupewa sehemu maalumu. Maana yake ukimpa sehemu maalumu umempunguza uwezo wake. Hapo hapo tunakwambia anta mushabbih. Yani mtu yoyote mwenye kuawili sifat La yakunu muawilan hatta yakunu mushabbihan. Akili yake kwanza anaanza na mshabihisha Allah subhanahu wa ta'ala na yeye, kisha anakataa sifa baadaye, kwa sababu kila muawil ni mushabbih. Allah subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim. Lakini angalia maajabu ndani ya hii aya inayosema kwamba laysa kamithlihi shay'un, alithibitisha kwamba huwa sami' al-alim. Lakini tatizo ni moja. Naam, huwa sami'u al-basir, anasikia na anaona, amempa masikio. Lakini tatizo ni moja, watu wa bid'a ukimwambia Allah ana masikio, anataka kufananisha masikio yake na ya Allah, wakati masikio yake hayako sawa na ya kuku. Kuku ina masikio, nguruwe ina masikio, paka ina masikio, sisimizi ina masikio, inzi ina masikio. Hajayafananisha na yake, anataka kusababisha kufananisha ya kwake na ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema Allah lahu basar wa lahu sami' wa lahu yadan kama yaliqu bijalalihi wa izzatihi. Mungu ana mikono na ana masikio na ana macho yanayofanana na uungu wake na ukubwa wake na Allah wake. Sio lazima yafanane na mimi na wewe, kama vile kuku na ng'ombe na mbuzi na paka zina masikio kama ya paka, zina masikio kama ya ng'ombe, nguruwe ina macho kama ya nguruwe, na mimi nina macho kama ya kwangu binadamu. Kwa hivyo wewe kama akili yako haujafananisha, ni masala muhimu sana, lazima tuyatilie maanani. Kikubwa sio kwenda tumalize kitabu, kikubwa ni kuasha atharu ilmiya, sababu hizi masala ni masala hasasa jiddan, ni masala Waislamu lazima wazijue. Hapa kuna watu kimuuliza Allah fi kulli makan, ndio, lakini unamuuliza ndio fi kulli makani vipi? Mimi nakwambia, mimi nikiwa chooni niko na Allah, nikiwa kaburini nimekufa wamenitia toni tani za udongo niko na Allah, nikiwa msikitini niko na Allah, nikiwa mndege niko na Allah, lakini sio hatukukaa pamoja. Allah yuko mbinguni, ila nguvu zake, ufalme wake, huruma wake, neema zake, adhabu zake, ghadhabu zake ziko pamoja nasi fi kulli makan. Hata subutu useme kwamba wewe hauko pamoja na rais, wanakuzoa. Lakini rais hamko naye, rais yuko Ikulu, nguvu zake, batusha yake, pouvoir yake ndio inakufanya popote kwenye upo ndani ya hii mipaka ya nchi hii unakubali kwamba ni rais wako na mko pamoja, upende usipende. Lakini yuko huko, hamko pamoja. Mazala nasiru wal qamar maana. Mshairi alisema kwamba tunaendelea kutembea na huku juu mwezi tuko pamoja nao. Kinaimanisha kwamba umebanana na mwezi wewe. Mwezi huko mbinguni, lakini tuko pamoja nao kwa nuru yake, kwa alama zake. Kwa hivyo kwenye masala ya uluhia watu wanakwepa huku, wanaawili sifat. Uluhia unakulazimisha kuwahid, kuthibitisha sifa aliyoithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala ilivyokuja ndani ya Qur'ani na Sunna, bila kuongeza wala kupunguza wala kushabihisha wala kuawil, bila tawili wala tashbihi wala ta'til. Kuna watu wanasema Mungu ana mkono lakini sio kama mkono wangu na wewe, yuko pamoja. Kuna mtu anasema hapana Sheikh, ili tuepuke kwa hayo tuseme kwamba Mungu hana mkono. Yani Mungu ni Mungu tu, unaatil, lakini huwezi kuwa muatil mpaka uwe mushabbi. Ulipoanza kuweka kwamba Mungu akiwa na mkono una makucha kama yangu nitakuwa nimempunguza, unasema hapana, Mungu hana mkono hana nini, yeye ni Mungu tu. Tunasema wewe ni muatili wa mushabbi. Kuna wengine wanakuambia hapana, Mungu yuko navyo, lakini maana ya kudra, maana ya yad ni makadara yake. Tunasema hapana, Mungu anasema huwa samiu al-basir, huwa al-qadir. Alisema kadara zimekuja tofauti, yadullah fawqa aidihim. Alisema kwenye aya kwamba mkono wake uko juu ya mikono yenu, na hapa akasema kadara yake ziko juu ya kadara zetu. Kwa hivyo Allah alisema ana qadar na ana yad. Qadar kama anavyotaka na na uwezo wake, na yad mikono kama mikono yake alivyokuwa Allah. Macho sio kama macho yangu ya miopia au makengeza au mazuri au mabaya.
Ana macho yanayostahili Allah, na mimi na macho yanayostahili kama binadamu. Sio lazima yafanane, kwa sababu nyoka ina macho na mimi na macho, lakini macho yangu na nyoka yafanane, na sote tuko viumbe. Haijalishi kwamba nikisema kwamba nina macho nafanana ya paka. Huu umbu bunatutesa tu, buna macho bwana, na ukikashika hauyaoni, lakini kana macho. So unaweza kusema umbu haina macho kwa kuwa hujayaona. Kwa hivyo hii ni masala inabidi mashekhe wa sunna wasitilie manani. Lazima tumpwekeshe Allah kwenye uluhia. Ukimpokesha kwenye mambo ya ibada, inabidi umpwekeshe kwenye, uje mpwekeshe Mtume Muhammad kwenye mambo ya sunna. Ukishampwekesha kwenye mambo ya sunna, unakuja kuthibitisha sifa. Mungu kama alisema ana nguvu, ana nguvu, ana kudra, ana kudra, ana yadi, ana yadi, ana samii, ana samii, ana macho, ana macho, lakini yanayostahili wa Allah wake, ujalali wake. Naam. Antumin.
Yote naona umefasiri yote mpaka huko chini.
Naam.
Naona umefasiri yote mpaka huko.
Mesha ifasiri, lakini isome kwa sababu mutuni waipate.
الرابع أن تؤمنوا بأسماء والصفات على الوجه اللائق به من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل، فمن حرف آيات الصفات أو أحاديث الصفات فإنه لم يحقق الإيمان بالله.
Naam, tulikuwa tunazungumzia maswali, yani lazima mpokeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yupo au na makafiri wote wanakubali, lakini yuko wapi pia? Hii ni swali la muhimu. Ahlu sunna tunasema Allahu fi samaa fawqa samawati sabi ala al-arshi istawa, yuko juu ya mbingu kwenye arshi Rahman. Istawa ay irtafa, yuko juu ya arshi. Amekaa vipi nini? Hapana. Mbwa inakaa, ngamia inakaa, ng'ombe inakaa na binadamu anakaa, lakini sote hatukai sawa. Hata hivi vikao tulivyokaa hapa msikitini hatukukaa vikao vya kufanana, lakini sote tumekaa na Allah amekaa anavyostahili, irtafa ala arshihi. Kwa hivyo asma wa sifati lazima uzihakikishe bila ta'tili wala takyif. Jamaat tabligh 90% masala asma wa sifat, ukiwaambia Allahu lahu yad, anasema astaghfirullah astaghfirullah, yadi ni kudra kwao. Kwa hivyo tunasema pana. Mashia ndio usiwaambie, hawa maibadhi ndio kabisa. Asma wa sifati, yani majina ya Allah na sifa za Allah tunazithibitisha kama alivyozithibitisha bila tahrif, bila kuzibadili maana, wala ta'tili au kuzikataa, wala takyif. Inabidi sasa mashekhe mfasiri zaidi maana ya takyifu na ta'tili na takyif na mengine, kwa sababu hizi ni masaili inabidi Waislamu wazijue. Kisha wala tamthili, wao kufananisha. Waman harafa ayati sifat, mtu akipinga aya za sifat. Ndio maana mimi huwa nafuatilia mara nyingi katika watu wanaofasiri Qur'ani kwa sasa, nawaambia ala ala, mujitahidi msije kuleta aya za sifat mkazi awil, kwa sababu tutajikuta jamii ya Kiislamu baada ya miaka 20 yote imekuwa watu wa bid'a bila kujijua. Sababu kuna watu wanasubiri Qur'ani sahihi. Hapa ni hiyo wapiga porojo hapa barabarani. Kuna Qur'ani sahihi inafasiriwa na masheikh hivi sasa ya Kirundi. Sawa, Waislamu watakapoingia katika dini ina matatizo, ni kwamba Uislamu wetu utakuwa wa bid'a baada ya miaka 50. Na alhamdulillah imeshikiliwa na watu wa sunna na imani kwamba itakuja ikiwa na tafsiri sahihi kuhusu ayati sifat. Mtu akikataa baadhi ya aya za sifat au hadith, fa innahum lam yuhaqqiqu imani billah. Mtu akikataa aya za sifat anakuwa hajahakiki imani billah. Naam.
قال قوم الرحمن على العرش استوى، أي استولى، مع أن معنى استوى شرعا ولغة على وارتفع على العرش، لكنه علو خاص ليس العلو العام على جميع المخلوقات، فهذا الذي فسر استوى باستولى لم يحقق الإيمان بالله، لأنه نفى صفة أثبتها الله لنفسه، والواجب إثبات الصفات.
Naam, kuna watu wanasema kwamba Arrahmani ala al-arshi istawa. Wanakuambia maana istawa ni nini? Sunna shar'an ni kwamba irtafa, yuko, yani ala al-arshi istawa, asili mtu anapokaa juu ya kitu anakuwa juu ya hicho kitu. Wenyewe wanasema istaula, ai alikishindia, Mwenyezi Mungu ameshindia kiti chake. Istaula alai, Kwanza neno istaula, hawa jamaa akili zao zingekuwa na akili ingewashinda. Maana istaula ala al-arshi, mfano hivi tukisema Niger wamestaula ala al-arsh, kuna mtu amefanya istaula ala al-arsh, ni kushinda alokuwa wewe ukakaa. Mungu alimshinda nani? Kwa maana istaula huwa ghalaba. Mungu alimshinda nani mpaka ashindie arshi? Alikuwa anaipigania na nani? Maana istaula, istawa huwa ay irtafaa. Hawa watu wanasema istawa kwa maana irtafa, makundi ambayo inawaambieni, ukimkuta hawa watu wa bid'a huku chini kuventi, mwenye anajua maana ya ashaira atakwambia istaula. Lakini ukikuta mtu mwenye amefuata labda akipiga piga porojo matangazo na nisba yake kidogo, ana percentage yake, anaweza akaenda akajipigia pigia mdomo toka changisha akatoa mawaidha na hajua anavyosema. Ni kama vile unaweza kumkuta mtu yuko ibadhi anatoa mawaidha, hajui imani ya kiibadhi, lakini imani ya kiibadhi ni wa istaula, sio istawa, ni istaula. Barabara hawa madhehebu za barabara 20 tunapowapiga marufuku sio maulidi. Maulidi ni kitu kidogo, juziiyati basita. Kuna maswali ya aqida ambayo wakiyafasiri nyinyi hamsikiaji wanapotoa mawaidha. Akikusomea Arrahmani ala al-arshi istawa, ukisikia tafsiri yake sio tafsiri sahihi, lakini kwa kuwa unakuwa haujui kama amekupeleka rongo. Kwa hivyo mtu anayekataa sifa aliyothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa amekwenda na maji, anakuwa kwa hakiki imani. Waman qala liman man khalaqtu biyadai, naam,
ومن قال لما خلقت بيدي أي بقدرتي أي أو بقدرتي بقوتي وليس لله يد حقيقية أو بقوتي وليس لله يد حقيقية لم يحقق الإيمان بالله.
au biquwati.
لو حقق الإيمان بالله لقال لله عز وجل يد حقيقية، لكن لا تماثل أيدي المخلوقين، كما قال الله عز وجل ليس كمثله شيء، لأننا لا نتحدث عن الله إلا على حسب ما أخبرنا الله به عن نفسه، فإذا كنا لا يمكن أن نتحدث عن شخص لم نره وإن كان عندنا في البلد، فكيف نتحدث عن الله تعالى بلا علم؟
Naam, anasema hii aya mfano inasema ma khalaqtu biyadai, adhunu ya Iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai. Alimuuliza Ibilisi, kwa nini haukumsujudia huyo niliyomuomba na mikono yangu? Aya inasema hivyo ndani ya Qur'ani al-Karim, imekuja hivyo Surati Sad 75. Ahlul Bid'a wanakwambia kwa ewe Ibilisi, kwa nini haukumsujudia huyu niliyemuumba kwa nguvu zangu au kwa makadara yangu? Unasikia? Mungu yeye kasema kwa mikono yangu, wanakimbia hapana, mikono itakuwa kama ya Sheikh Abu Muadh Salafi, itakuwa kama mikono yangu. Ah, mbona mikono, kuna mikono mfupi na mrefu, kuna vidole. Wanakimbia. Tunawaambia baba, usiende kufananisha mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hata mikono ya simba sio kama mikono yako. Mikono ya mama yako yenyewe haifanani na mikono yako, na baba yako haifanani na mdogo wako. Kila mtu ana mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana unaona fingerprint ndio imekuwa alama ya kumtambua mtu duniani. Kidole cha mtu mtoto wako hata mapacha haviingiliani. Kwa hivyo mkono wa kila mtu ana mkono wake na mchoro wake Allah alimpa. Sio lazima mkono wa Allah uwe sawa na mkono wa fulani mpaka uvifananishe. Hii ni swali la maana. Ahlu Sunna tunasema ewe Ibilisi, aya Mungu alisema, nikitoa hotuba nitasema ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, nitasema ewe Mwenyezi Mungu, na Allah akasema ewe Ibilisi, kwa nini haukumsujudia huyu niliyemuumba na mikono yangu? Mungu alisema mikono, lakini mikono ya aina gani? Ya Allah, ambayo hatujaiona, ambayo hatujaisikia, hatujasifiwa na mtu ilivyo. Kwa sababu ikiwa leo kuna ndugu yako labda hata mlitoka tumbo moja, lakini kazaliwa ngambo, Na wewe umezaliwa huku hujamuona, huwezi kujua na mikono inafananaje, na mnaishi nchi moja na mnatoka tumbo moja, lakini hujui mikono yake. Huwezi kutuambia ana mikono meusi, mifupi, mirefu. Allah tutaisifu vipi kabla hatujaiona? Kwa hivyo tunasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, Mungu hafanani na chochote. Lakini pamoja na hapo Allah ameweka kila kitu wazi. Ni samii, ana masikio, wa basir, lakini anasikia kama ya kenge au kama ya binadamu? Hapana. Laisa kamithlihi shay, haifanani na chochote. Kwa hivyo tunasema ukianza kuwaza yanafananaje, umeshamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbo, wakati yeye kisha sema laisa kamithlihi, hafanani na chochote Allah. Ndio maana hawa Wakristo huwa walipotea waliposema kwamba Mwenyezi Mungu aliwaumba msura yao. Sasa hivi Mungu ana sura ngapi kweli? Mbona sura hatufanani sote? Bukuru na Butoya na ya kwake ndio ametoka kwenye fuko la mzazi mmoja, seuze mkubwa na mdogo. Kwa hivyo lianna la natahaddathu anillah ila an hasma akhbarana Allah, sisi hatumuongelee Allah kinyume na habari zilizokuja ndani ya Qur'ani na Sunna au alivyotuambia nafsi yake. Kwa hivyo kama hatuna uwezo wa kumsema mtu rais wa nchi fulani ni mtu maarufu, lakini kama hujamuona hata picha yake hauwezi kuongelea, na Allah hatukumuona. Na Musa aliyemuomba kumuona alimwambia walakin unzuru ila aljabal fa in istaqarra makana fasawfa tarani, fakharra Musa sa'iqan. Alimwambia tizama ila aljabal, macho yako yakiweza kuona. Falama tajalla rabbuna liljabal Musa kharra sa'iqan, ma watu ambao walikuwa nao, alimwambia macho yake yakitulia kuona nuru rabbi, nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, tajalla ai nuru tu kuonekana. Musa kazimia na watu wake, hakumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akbar neema atakayepewa binadamu katika maisha yake anadharu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume alikuwa akiomba kwenye dua kwamba nakuomba unipe ladhatu nadhari ila wajhika alkarim, e Mwenyezi Mungu utupe ladha ya kuona neno. Watu wa motoni wakishaingia motoni na wa peponi wakishaingia peponi, hurun ain tumepewa, tumegawiwa, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, Kauthar tumeiona, tumekunywa ndani yake. Allah tujalie tuwe pamoja na wao watakayekunywa kwenye Kauthar. Inna atainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwa al-abtar. Tuombe tuwe katika watu watakunywa kwenye Kauthar. Tukimaliza nasema ya ahlul janna, kuna neema hamjapewa? Hapana. Mumetosheka? Tumetosheka. Hakuna kitu mnatamani? Hapana. Fayatajalla rabbuna li ahli aljanna, Mungu atakapojiweka wazi sasa, binadamu watakayejaliwa, naomba Allah mimi na wewe tuwe pamoja nao, watakayekuwa peponi watasema ya kwamba hawajawahi kupewa neematun la fi dunya wala fi janna qattun. Watasema kwamba hatujawahi kupewa neema hapa duniani, magari mazuri, wake wema, watoto, nyumba ya kifahari, mapesa kwenye benki, tutasahau. Tutasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kutupa neema fi dunya kama neema ila nadhar ila wajhi alkarim. Neema kubwa hata kwenye testi za maexame wanaulizaga ma hiya akbaru neema wa akbar jaza li ahli janna fi aljanna, neema kubwa atakayepewa binadamu siku ya Kiyama wakishaingia peponi, hesabu zimeisha, ni neema gani? Jibu sahihi kama hutaki kufeli ni kwamba an-nadhar ila wajhi subhanahu wa ta'ala, kutizama uso kwa uso, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nawaambiaga watu ambao mnaipinga sunna, kuna hatari. Nenda hija, toa zaka, fanya unayoyafanya, kuna hatari ukakosa neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alituahidi hapa duniani kwa kitu kidogo tu. Nani anaweza kunisaidia kitu gani? Naam, mukhalafati sunnati rasulu sallallahu alaihi wasallam fi labs, katika kuvaa. Arba'atun la yanzuru Allah ilayhi yawma alqiyama wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Pako musbiru idharahu khuyala, Mtu mwenye kukokota kisuruali chake jinsi yake inapita jicho la mguu, khuyala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man asfala min alka'bayn fa finnar. Ukivaa nguo bila kiburi kwa hali yoyote, ikipita jicho la mguu, la tataahada alaihi, na haukupambana nayo. Kwa sababu kuna watu wanakuambia hapana, mimi sijavaa kwa kiburi, kwa sababu Abu Bakar Siddiq alisema ya Rasulullah inni la taahadu alayhi, kwanza mimi sitojua kwamba wewe haukuvaa kwa kiburi, kwa sababu mimi sio mtume na wewe hauko Abubakar. Mimi sio mtume ili nijue, na wewe hauko Abubakar. Na Abubakar anasema ya Rasulullah inni la taahadu alayhi. Alikuwa akipambana nayo, lakini Abubakar Siddiq alikuwa ni mwembamba. Kwa hivyo akikaa izara, akipiga paa 3 4 5 10, akizunguka inashuka, lakini anaipandisha. Mtume akamwambia anta lasta mimman yalbasu khuyala. Watu wa, siwezi kuwaita wa ahlul bid'a, wasoma Kiarabu, wenda Warabuni huwa wanapenda kuitumia, wanaojaliwa kupanda ndege, wenye kujua Kiarabu chao hao. Wakwambia Bakari bwana aliambiwa wewe hauvai kwa kiburi. Sasa mimi sio Abubakar, wewe hauko Abubakari wewe ulioiva, na mimi sio mtume, ili nikwambie. Lakini dhambi ya mtu mwenye kuivaa kwa kiburi, ameulamba zake, amevaa kostime yake safi, yuko mkorteji ya harusi, mkomite, watu wa mkomite, ameulamba vizuri, amepiga ni sale, alafu anatembea sasa, kostime ameivaa, naiona kwamba hii inapita jicho la mguu, jinsi yake safi, matashtash wanaitaka hii ya kuchanika chanika. Naam. Hiyo ile itawachoma siku ya kiyama, ile jahannama ile itakuwa kuni ile, na itaungua haraka haraka, kwa sababu simeisha tayarishwa kwa kuchoma. Ameivaa na iona kabisa inapita, alafu kuna namna anavaa Nike yake anaichomekea, anachomeka kwenye Nike kidogo. Ile ni khuyala, hakuna cha kudanganyana hapa. Katika maajabu atakayoyapata, la yanzuru ilaihi yawm alqiyama. Sasa kama Mungu hatakutizama, wewe utamtizama? Hapo kuna hatari, mtakosa ile ladha nadhari ila rabbi, ila wajhi rabbina alkarim. Naam,
ومن قال إن الله لا يتكلم بكلام مسموع، ولكن كلامه هو المعنى القائم بنفسه، وما سمعه جبريل أصوات خلقها الله عز وجل لتعبر عما في نفسه، فهذا ما حقق الإيمان بالله.
naam, inabidi tuende tunafasiri. Hizi ni masala muhimu sana, zinahitaji tuende tunafasiri nukta nukta, tusije kuzipoteza. Mtu aliyesema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hasemi, kuna watu wanasemaga kwamba Allah hasemani, kwamba maneno tuliyoisikia kwamba aliteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kama wanataka kusema ni kama record, ni maneno Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sami'u Jibril aswatan khalaqahu Allah, kwamba Mungu aliumba sauti, ile sauti ndio Mungu yani Muhammad alisikia. Ni maneno kidogo, kuna falsafa inabidi muyajue. Kuna watu wanakuambia tunaposema Qur'ani kalamullah, wanakuambia hapana, Mungu hasemi, Mungu hana mdomo, hana ulimi, hana meno. Kwa sababu akili zake zilipokuwa hazina akili, alielewa kwamba ulimi wake na meno yake na mate yake itabidi yafanane na ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wanasema nini? Wanasema kwamba maneno aliyoyasikia Musa alayhi salatu wassalam, wakallama Allahu Musa taklima. Subhanallah, Mungu anasema alimsemeza Musa maneno. Wanasema yale maneno aliyoyasikia Musa sio maneno, sio kwamba ni topic baina ya Allah na Musa. Wakati Mungu anasema wakalama Allahu Musa, subhanallah, wazi kabisa alimsemeza Musa. Wao wanasema pana, ale maneno ni maneno Mungu aliumba sauti, Musa akasikia sauti. Unasikia maneno jinsi ni hatari sana, yaani kutumia akili ambazo hazina akili, ni kutumia akili ya binadamu kunako akili. Kwanza wanataka kulinganisha akili yao na akili ya Mwenyezi Mungu. Muislamu al-imani bil qadar, pako na asma wa sifat, pako hemo kuamini kwamba vitu ambavyo hujaona na ukaviamini. Kwa hivyo wanasema kwamba Anasema kwamba ni maneno ambayo mliyasikia, lituabir ama fi nafsihi, ili Mwenyezi Mungu atoe yale yaliyokuwa ndani ya nafsi yake. Maana Mungu aliumba sauti, ile sauti ndo malaika Jibrili, ndo Muhammad, ndo Musa alisikia, sio kwamba Mungu kasema. Hizi itikadi kuna watu wanazo, lakini katika vitu napenda kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii nchi pamoja na upweke wetu Waislamu wachache, bid'a ni ndogo pia, kwa sababu suna ilipokuja ilikuta Waislamu ni wachache. Mashehe zetu waliotangulia wakapambana hii vita, wakamiliki sehemu kubwa, lakini mpaka leo Tanzania na Uganda bado vita. Kigoma suna hamna, Dar es Salaam suna hamna, Tanga misikiti ya suna inahesabika, Mombasa hali kadhalika, Nairobi hali kadhalika, na wanapigwa vita na hawana haki yoyote. Na Uislamu tuliokuwa nao ni Uislamu huyo huyo kutoka Kigoma, washiriki na bid'a. Lakini tulipokuwa Warundi kukataa huyu Uislamu, ulitusaidia sisi wadogo tulioukubali kwamba mashehe wa sunna walipokuja waliweza kudhibiti kiasi kikubwa cha sunna. Haya mambo tunazungumza, kuna watu walizaliwa wakafa wakaachia watoto wao wanaamini, na ukienda huku chini ndo imani zao miskini. Labda wameathirika na hizi mikrofoni, kuna sasa zinatupa mawili matatu wanabadilika, lakini wale walioanzisha ile madhehebu, hii ndio vita baina yao na sisi. Vita yetu na wao sio maulidi, sio kunuti tu ya salata alfajiri, hapana. Hapo mnaelewa rongo. Kwanza siku hizi nadhani wameiacha, sisikii bado ipo. Wakaze roho. Fahadha ma haqa iman billah, lianna tafsiru kalam bihadha almaana yadullu ala anna Allah ta'ala la yatakallamu haqiqatan. Wanaposema hivi wanakuwa wanataka kukimbia kwamba Mungu hasemi, kwa sababu maana ya kusema unajua nini? Inalazimisha uwe na ulimi na meno na mdomo ili herufu zitoke. Hapo tayari walishamfananisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, liannaka
لأنك إذا قلت الكلام هو المعنى القائم بالنفس، صار معنى الكلام هو العلم
fahasb kidogo, kwa sababu haya maneno tukiacha tukao tutaruka tu. Mtu anaposema kwamba maneno ni kitu kilichojisimama kivyake, yani neno ni sauti, lakini hiyo sauti haitoki kwa mtu na yenyewe iliumbwa, itakuwa inamaanisha kwamba haya maneno ni elimu. Manake aliyoyasikia Musa na Muhammad ni elimu ya Allah, sio maneno ya Allah. Naam, li'annahu almasmu'.
لا أنه المسموع. وعلى هذا فقس. وعلى هذا فجميع المبتدعة في الأسماء والصفات المخالفين لما عليه السلف الصالح لم يحققوا الإيمان بالله.
Anasema kwa watu wote fahadha qis, yani kwenda toa mifano yoyote inayokwenda hivi inaenda pamoja, lakini anasema watu wote wa bid'a ambao wanajitahidi kufasiri na kufanya tawili ya asma wa sifat na wakaenda kinyume na aqida ya salafu saleh, wale wema waliotutangulia, wote hawakuhakikisha imani. Naam.
والذي فاتهم من الأمور الأربعة هو الرابع،
Na kitu walichokikosa watu wa bid'a sana katika masuala ya aqida ni hii imani ya nne. Kwa tumesema imani ni mambo manne: imani uwepo biwujudihi subhanahu wa ta'ala, birububiyatihi wa uluhiyatihi wa asma'i wa sifat. Watu wanaoita wa sunni, lakini walioingiza bid'a ndani ya hiyo sunna walifeli kwenye kipengele cha nne cha asma wa sifat. Naam.
الإيمان بأسماء الله وصفاته، فلم يحققوا الإيمان به. ولا نقول إنهم غير مؤمنين، فهم مؤمنون لا شك، لكنهم لم يحققوا الإيمان بالله.
Naam, sisi hatujasema kwamba hao ni makafiri, tusikie vizuri, lakini ni waaminifu, lakini wenye imani dhaifu, wenye imani ambayo sio kamili. Kuna mtu anaweza kusema akasema kwamba Sheikh hawa ni makafiri. Hapana, si makafiri, lakini wanaposema imani, imani hawajaielewa bado, wana safari ndefu kabisa ya kuhakikisha imani zao.
وهم مخطئون مخالفون لطريق السلف.
Kwa hivyo wamekosea na wameenda kinyume na aqida ya wale waliotangulia, walioishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
وطريقتهم ضلال بلا شك،
na njia yao ni njia ya upotovu bila shaka.
ولكن لا يحكم على صاحبه بالضلال حتى تقوم عليه الحجة.
Na hatuwezi kusema kwamba hawa wamepotea mpaka tuwalinganie kwanza. Kwa hivyo wakiwa wanatusikia leo wajue kwenye Sheikh Abu Muadh Salafi ameshawapa message. Kwa hivyo siku ya Kiyama wasiseme kwamba hawakujua imani ya asma wa sifat. Taala ubina, njooni mkasome aqida sahihi, ili siku ya Kiyama msiseme ma jaana min nadhir, hatukupata mtu wa kutuonya wala kutuelekeza. Naam.
فإذا قامت عليه الحجة وأصر على خطئه وضلاله كان مبتدعا فيما خالف فيه الحق،
Kwa hivyo tutakapowalingania wakabisha wakaendelea na makosa yao na upotovu wao, watakuwa ni watu wa bid'a katika yale waliopinga katika ukweli.
وإن كان سلفيا فيما سواه فلا يوصف بأنه مبتدع على وجه الإطلاق، ولا بأنه سلفي على وجه الإطلاق، بل يوصف بأنه سلفي فيما وافق السنة، مبتدع فيما خالفهم.
Anasema inawezekana kuwa ni mtu wa sunna pia, kuwa ni shekhe wa kisalafi wa sunna, lakini pia ana hizi chembe chembe za bid'a. Unamsikia Rahmani ala al-arshi istawa, nakwambia istaula, ima kwa elimu ndogo au sawa na kula likochote. Mimi kuna shekhe kama huyu niliwahi kumuona wa sunna, amesoma Azhar, anadai ni mtu wa sunna na anajitahidi kwa katika mambo ya sunna, lakini kwa kuwa msingi toka yuko primary school, secondary school, university alisomeshwa na mashekhe wa Kiashaira, unapompeleka kwenye mambo ya asma wa sifat yuko mbali kabisa. Kwa hivyo huwezi kumwambia huyu ni mubtadi huyu, msimsikilize jameni. Siku hizi mashekhe wametumia haya maswali ya bid'a, maswali ya sunna kwa ajili ya kumalizana na kulana baina yao. Akitaka kumuelimine mwenzake anakuambia ule husikia hutuba ya jana alitoa akasema hivi, basi mtu wa bid'a. Mtu hawezi kuwa mtu wa bid'a kwa masala moja amekosea. Tunakwambia ni sunna, ni msunni ka baina yetu, lakini katika haya maswali amekwenda rongo na amepotea, na tunatahadharisha wanafunzi wasimsikilize na kumfuata. Naam.
ومن مسائل الأسماء والصفات التي حصل فيها خلاف معنى حديث إن الله خلق آدم على صورته،
Katika maswali ambayo yanaleta utata katika sunna ni hadithi ya Mtume katika watu wa bid'a, katika maswali ya iman ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliumba Adam katika sura yake. Naam. Hadithi muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari na Muslim.
وضجوا وارتفعت أصواتهم وكثرت مناقشات.
Kwa hivyo kuna watu wameichukua ikawa kama ni gumzo, ikawa maneno, nyinyi mnasema haya, mmesema kwamba biquwatihi ni mkono haufanani. Tupeni sasa, Adam anafanana na Mungu vipi sasa? Mungu alimuumba katika sura yake vipi? Tuambieni. Aha.
فكيف خلق آدم على صورته؟ فحرفه قوم تحريفا مشينا مستكرها.
Kwa hivyo baada wakasema kwamba tuambieni Mungu aliumba Allah subhanahu wa ta'ala. Jinsi mnajifanya ni masalafi bwana, mna sunna. Nyinyi mmesema kwamba mkono ni mkono, jicho ni jicho, lakini halifanani. Lakini Mungu kasema kwamba mtume akatuambia kwamba alimuumba Adam katika sura yake. Tuambieni alimuumba vipi? Kwa hivyo kuna watu waliona mashehe kwa uchache wa elimu yao wakaanza kutafuta sasa tahrif, kutafuta maana nyingine, na wakafanya tahrifan mushinan, ai mbaya ya chukizo, wa mustakrihan, yani mbaya ambayo haipendezi. Waqalu maana alhadithi kharaqa Allahu Adam ala suratihi, ay ala surati Adam. Allahu musta'an. Wakageuza maana. Kuna mashehe wa sunna anaulizwa, yuko hapa kwenye mimbari hana jibu, akwambia hapana, ala suratihi dhamiri yarji ila Adam. Hapana, hadithi haiseme hivyo, hadithi haiseme hivyo. Ala suratihi, kwamba hii ha ni dhamiri yarji ila Adam. Naam Sheikh.
هل يمكن لأفصح البشر وأنصح البشر أن يريد بالضمير ضمير المخلوق، بمعنى خلق آدم على صورته أي صورة آدم؟
Naam, anasema inawezekana kwamba kwa mtu afsah albashar, mtu mwenye ufasaha, wa ansah, au mtu mwenye kutoa nasaha, ayuridu bidhamir, yani wewe ni sheikh, una akili timamu na una elimu sahihi, unaweza kurudisha hii dhamiri ila almakhluq, kwamba mtu anasema Khalaqa Allahu Adam ala suratihi, yani kwa makhluq, ay bimaana suratihi, ay yarji ila Adam, la yumkin hadha.
لا.
Naam,
لأن كل مخلوق فقد خلق على صورته،
kwa sababu kila kiumbe aliumbwa kwa sura yake. Asili binadamu yoyote aliumbwa kwa sura yake, kwa sababu sura zetu tuko hapa msikitini hazifanani. Naam.
وحينئذ لا فضل لآدم على غيره،
Kwa hivyo hakuna fadhila za Adam katika maumbile kuliko viumbe wengine. Adam aliumbwa kama Adam na watoto wake wakaumbwa kama watoto wake, ikiwepo mimi na wewe. Kwa sababu hizi falsafa tulizofundishwa kwamba asili yetu ni gorila iliende na jidevelope, hii ni haramu katika dini. Ile akida tunafundishwa ya Maome, Muhammad anaitwa Maome, alafu mtu anajivuna, amesoma soma vizungu sana na Ufaransa. Wewe ulisoma nani wewe? Mimi nimesoma Muhammad, ukasoma Maome. Sasa tunakutania wapi mimi na wewe? Naam.
فهذا هراء لا معنى له. أتدرون لما قالوا هذا التأويل المستكره المشير؟
Anasema hii itakuwa haina maana. Je, mnajua kwa nini walileta hii tawili mustakra mbaya walmushin mbaya sana? Ni kwamba
قالوا لأنك لو قلت إنها صورة الرب عز وجل لمثلت الله بخلقه،
wanasema kwamba ukisema kwamba hii dhamiri ha Allah aliumba Adamu kwa sura yake, yani Allah, utakuwa umefananisha Allah subhanahu wa ta'ala na umesema kwamba umemfananisha na Adam.
لأن صورة المشي مطابقة له، وهذا تمثيل،
Kwa hivyo utakuwa umechukua sura ya Adam umempa Allah, na sura hizi anasema
لأن صورة شيء مطابقة.
mutabiqatan lahu, kwa sababu sura ya kitu, tunaposema kopi ndio sura, kopi ya kitu ni asili ya kile kitu. Kwa hivyo utakuwa umefananisha. Tunaposema picha ndio sura, ni kopi. Kwa hivyo utakuwa umefananisha Allah na Adam. Na man wajawabuna,
وجوابنا على هذا أن نقول لو أعطيت النصوص حقها لقلت خلق الله آدم على صورة الله، لكن ليس كمثل الله شيء.
naam, kauli sahihi ya Ahlus Sunna kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alisema alimuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inakuja mfano masala ya watu wanaosema sura, picha ni haramu, na wengine wanakuambia ni halali. Tofauti imekuja ni nini? Kwambia sura ni kivuli, sio mtu. Sura ni kivuli cha mtu. Ile photograph inanasa kivuli chako, sio kivuli kilioko chini, kile kivuli chako ndio inanasa, kwa sababu haikuguse wewe na ikutoe kitu. Sura ambayo wakasema ni ile mtu anachukua, anaanza sasa anakuchora. Na wakasema kwamba ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atasema ahyu ma khalaqtum, watu wanayefanya haya masanamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku ya Kiyama atawaambia wapeni, vipeni uhai viumbe mlivyoumba. Anasema sura mwenye alipiga photograph hatoambiwa kipe uhai kile ulicho kiumba, kwa sababu tayari kipo, alichukua tu sura. Lakini vizuri, da ma yuribuk la ma la yuribuk. Picha jitumie katika maswali yako ya dharura ya kibinadamu, acha kuuza picha, haina maana. Naam. Kwa hivyo anasema shekhe, maana ni sahihi, Mungu aliumba Adamu katika sura yake. Mfano Kiswahili tukiongeaga tunasemaga bwana fulani ana sura ya fulani, huyu mtoto ana sura ya baba yake, lakini haimaanisha kama ni kopi, kama wanafanana 100 kwa 100. Sura ni mfano wa kitu, nafuata vizuri, ni mfano wa kitu, lakini haijamaanisha kwamba kile kitu ni photocopy ya kile kitu. Unaweza kusema kwamba huyu mtoto ana sura ya shangazi yake, ana sura ya shangazi yake, haijamaanisha kwamba yeye labda hata ni mtoto wa kiume hawezi kuwa na sura ya shangazi ambayo ni mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa Adam ala surati llah, kwa picha, kwa mfano wa Allah yeye, lakini Mungu hafanani. Allahu laisa kamithlihi shay'un, yeye ndo anajua sura yake ya asili na sura aliyompa Adam, yeye anaijua. Sio lazima wafanane na Adam, na sio lazima tusiseme kwamba Mungu hana sura. Mungu ana sura. Hauwezi kuwa samiun basir huwa hauna sura. Mfano ng'ombe ina asili ya ng'ombe, mama yake baba yake, lakini na ng'ombe hazifanani.
Kwa sababu hatungejua ng'ombe zingekuwa zinafanana, hatungejua hii ni ng'ombe yangu, hii ni ng'ombe ya fulani, zikiwa shambani na ng'ombe zina sura lakini hazifanani. Lakini sasa kwa Allah laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Anaweza kuwa Mungu ana macho, ana masikio, lakini masikio yake na macho sio kama yale aliyompa Adam alayhi salatu wassalam. Naam.
Fa in qala qailun
Idrib lana mathalan,
mathalan naqtani'a bihi anna shay'a yakunu ala surati shay' wa laysa mumathilan lahu.
Anasema sasa kiakili nisiwaache angani, tupe mfano wa kwamba mtu anaweza kuwa na sura ya kitu lakini hicho kitu kisiwe kinamfanana 100% au kisimfanane yeye. Kwa sababu sisi tumesema Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa Adam bi suratihi, laisa lakini laisa bidharura an takuna mushabihan lillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa tupe picha na mfano wa kuweza kutukinaisha kifalsafa na kiakili na kimantiq. Naam.
Faljawabu an naqula thabata 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna awwala zumratin tadkhulu al-jannata ala surati al-qamari laylata al-badri thumma alladhina yalunahum ala adwa'i kawkaba fi as-sama'.
Naam. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kibaya cha ahlul bid'ah. Kwanza ahlul bid'ah la yastakthiruna min al-ilm. Watu wa bid'ah huwa hawatafutaga elimu ile waqulu rabbi zidna ilman, rabbi zidni ilma, hawaipatia umuhimu sana. Watu wa bid'a akisoma kidogo tu, akijua alif ba ta tha, akijua kuunganisha aya mbili tatu, akipewa mimbari akawa na kipaji lafudhi nzuri, kamaliza yeye. Ni kutafuta kilemba kikubwa na marashi tofauti tu na kutoa porojo, na kiwa amepewa ufasaha, video siku hizi YouTube zinamkamata zinamrusha, anakuwa mufti, basi maswali yanaishi. Katika dalili za ahlul bid'a duniani, la yastakthiruna min alilm, yaktani'una biqalili min alilm, wanatosheka na kidogo wanachopewa katika elimu, kikubwa tu apate umaarufu na watu wamsikilize, yeye kamaliza. Wangekuwa yastakthiruna min alilm, na ilmu ni kitu Allah subhanahu wa ta'ala ametuomba kutafuta tangu unazaliwa hadi unakufa. Ndio maana unakuta mashekhe anatoa darsa mpaka siku ya mwisho au mpaka siku hawezi kusimama au kuondoka. Ndio maana utamkuta mtu wa sunna na maktaba nyumbani na kitabu anasoma. Lakini watu wa bid'a mara nyingi utamkuta hata akitoa darsa hana kitabu, na akitoa darsa hawezi kukupa marji, rudia kitabu fulani, rudia kitabu fulani, kwambia wema waliotangulia, wazee wetu walisema, palikuwa walii mmoja akasema, tulimsikia shekhe wetu alikuwa akisema. Wanatoaga mifano mifano, lakini hawana marji, hawana kitabu. Anasema sasa unapokuwa talib ilm, lazima unapotoa muhadhara, darsa, uraji akthar min hadith, akthar min aya, akthar min kutub. Yani ufanye khutba, usichukue kutaiba, usichukue kitabu tu kajua kwa kuwa watu hawaoni hapa, tawapeleka haya na hadithi na Kiswahili kingi, tawashereheshea watu wataondoka. Wakati waweza kukutana na balaa siku hiyo, kuna mtu amekula kona pale, anaelewa unachokiongea wewe na haumjue, labda mpita njia. Hawakusanyi hadithi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja inasema kundi la kwanza la watu litaoingia peponi siku ya Kiyama, ala surat alqamar, watakuja kama wakiwa na sura, wakiwa ala surati alqamar, kama mwezi, tutawaona kama mwezi wanapita. Je, hao watu watageuka mwezi? Mungu alisema watakuja kwa sura, kwa picha ya mwezi. Kama vile vile Mtume, unajua unapokuwa ahlu sunna unakuwa hauna siraa nafsia, hauna siraa ilmi, hauna vita ya kinafsi, haina vita ya kielimu. Wewe ni kuthibitisha leo athibitisha Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mashekhe waliotutangulia, na kukataa yale walioyakataa, basi unasalimika. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa Adam ala suratihi, ay Allah, lakini hailazimishe wewe wanafanana, kama vile Mtume aliposema awwal zumratun tadkhulu aljanna, kundi la kwanza litakaloingia peponi siku ya Kiyama, ala surat alqamar lailat albadr. Unaona ule mwezi ukiandaa mkiwa kama tarehe 15 vile 14 unapokuwa ndio lailat albadr, tutawaona wanatupita kama mwezi. Je, watakuwa wamekuwa mwezi? Lakini Mungu anasema watakuwa kwa picha ya mwezi. Kwa hivyo haimaanishi kwamba Adam kama aliumbwa ala suratihi. Hadithi ni ile ile, hadithi ukizikusanya, ndio maana wanakuambia tofauti Ya kuwa mtu na mabwazo sana. Wanazuoni wa sunna wa fiqh wanasema jamaa dalil au jamaa baina alhadithain aula min at-tarjih. Unapoweza kuwa na masala ukawa kuna hadithi nasema hivi na hadithi nasema hivi, kauli ya shekhe fulani na kauli ya shekhe fulani, ukiweza kuziwafiq zikawa hii hadithi inatumika kadha katika hali kadha na hii aya inatumika kadha katika, ni bora kuliko kuraji hadithi moja na kuanza kupigana vita, waongo hawakusoma hawajui. Lakini wama yadhakara illa ulul albab. Lazima unapokuwa unatoa darsa kama hili ukusanye hadithi zote kwenye mlango. Ikiwa utasema kwamba khalaqa Allahu Adam ala suratihi, unasema anafanana na Allah, basi nitakuuliza tupe mfano wa kundi la watu, zumra. Zumra ni kundi, kundi la watu itafanana na mwezi. Alafu thumma ladhina yalunahum ala daw kawkab fi samaa, kundi la kufuata litakuwa linafanana na nyota mbinguni. Je, watu watakuwa wamekuwa nyota? Lakini Mungu anasema ala sura, kama vile alivyosema ala. Ndio maana tunasema nuthbitu ma athbata Allah subhanahu wa ta'ala biasmahi wa sifatihi au ma jaa fi kitabi wa sunna, ma athbata nuthbituhu wa ma ankara nunkiruhu bila ta'wili wala ta'tili wala tamthil wala tahrif. Hatuhitaji kubadili maana, hatuhitaji kushabihisha maana, hatuhitaji kuawili maana, tunayathibitisha kama alivyothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Taban muda wa darsa umepita, inabidi tusimamie hapa, tutaendelea. Fahal anta ta'taqidu anna haula alladhina yadkhuluna aljanna? Naam, nadhani nimesherehesha. Taban hatuwezi kuendelea, ala kul hal, saa 2 zimefika na tia alama, tutaendelea hapa insha. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.